Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Tanzania, wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu ni madereva. Nimeingia hapa kwa niaba ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wa harakati na viongozi wa association pamoja na trade union. Ndugu zanguni viongozi na madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024, tulikuwa katika kikao cha pamoja kilichohusishwa viongozi wote wa taasisi mbalimbali pamoja na wanaharakati katika kujadili mustakabali mzima wa dereva wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, kero zake, haki zake, lakini pamoja na kufuatilia mikataba yake na namna gani inavyotekelezwa. Lakini katika kuangalia hizi changamoto zilizopo, tunawezaje kuziondoa na tunaweza tukatumia utaratibu gani au njia gani ya namna ya kuondoa hizi changamoto ambazo zimetukabili madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kirefu ambacho tumejaribu kutafuta mbinu za kujikwamua, lakini imeonekana bure. Vikao mbalimbali tumeweza kukaa katika majadiliano mbalimbali ya serikali pamoja na waajiri ili kutatua kero za mara kwa mara ambazo zilikuwa zikitukabili. Ahadi nyingi ambazo ziliwekwa kwetu kuwa zitatekelezwa, nasi pia tulifanya subira katika kupokea hizo ahadi, lakini mpaka hivi leo ahadi hizo zimekuwa zimepita na upepo, lakini bado tunaendelea madereva kuwa na dhiki, pamoja na mikataba sahihi kuwepo na mikataba halali kabisa iliyoidhinishwa na serikali kwamba waajiri wetu waitumie mikataba ya hali bora ili kuboresha hali zetu za kimaisha, lakini pia kuboresha haki ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria, lakini imeonekana ni kazi bure na mikataba hiyo haitekelezeki na imeshindikana kabisa kutekeleza. Sasa kwa fikra tulizonazo sisi madereva, pamoja na uvumilivu wote tuliokuwa nao, tumeona sasa ni bora tukae katika umoja wetu, tuungane kama familia moja, tuungane, tuwe wamoja, tuondoe itikadi zetu, tuondoe tofauti zetu za vyama mbalimbali, lakini pia tuondoe wanaharakati wetu, tusimame pamoja kama madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumzia mustakabali wa dereva wa Tanzania, haki zake, mikataba yake, lakini pamoja na mwenendo mzima wa kazi ya udereva inavyokwenda, lakini pia kuiomba serikali ili iweze kutusikiliza kilio cha muda mrefu ambacho kimekuwa tukikipigia kuhusiana na changamoto zinazotukabili. Ndugu zanguni, madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikaa kwa umoja wetu tukazungumza mambo hayo na tukajadili kwa kina na kwa upembuzi yakinifu. Tukaona ni bora sasa tufikie conclusion ya mazungumzo yetu. Nini cha kufanya baada ya kuona kwamba je, ni kwa nini tusiandike barua ili kuiandikia serikali kuikumbusha kuhusiana na maagizo yake ambayo tayari ikishatoa na sasa hayatekelezeki. Lakini tukaona kwamba bado jambo hili halitaweza kuleta tija kwa sababu sisi tumeungana pamoja, tumeondoa tofauti zote za vyama vyetu na wanaharakati wetu. Tukaona ni bora sasa tuwe wamoja. Sasa je, huu umoja utakuwa ni umoja wa aina gani na utawezaje kuwa na mandate ya kuweza kuandika barua ili mfikie kiongozi mkubwa wa serikali? Tutasema tunatokea wapi? Jambo hili likatupa question mark. Tukaona ni bora sasa tuingie katika mtazamo mwingine. Tukaona kwamba mtazamo huu utakuwa ni mtazamo chanya na ambao utatupa faida kubwa. Tukaona kwamba tukajadiliana kwa umoja wetu, tukaona kwamba ina haja kubwa ya kuandaa kongamano ambalo litawahusisha madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia liwe na maksudi ya kumvuta karibu kiongozi wa serikali ambaye atakuja katika kongamano letu kama mgeni rasmi, baada ya kuweka utaratibu mzima wa kuionyesha jamii kwamba madereva tunajali, na hii ilitupasa tukusudie kwamba madereva tunakusudia kutoa damu zetu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu walio sehemu mbalimbali mahospitalini, walio mahututi ambao wanahitaji damu, basi tutatoa damu kama damu salama kupeleka katika blood bank. Na hii itatufanya tumvute kiongozi ambaye tunamhitaji ili aje asikilize kero zetu. Katika kongamano letu tutakuwa na risala ambayo itaeleza kero zetu na malalamiko yetu na vilio vyetu, ili imfikie kiongozi huyo ili aweze kutambua kero za madereva wa Tanzania ambazo zinatakiwa aidha zitatuliwe au madereva hawa wapate fursa ya kusikilizwa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo tumeona itatusaidia sana sisi madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tukahusiana kuwa vikao hivi viendelee na viwe na mikakati thabiti, lakini pia tukaona kwamba bado haitoshi, tutahitaji muunganiko zaidi ya hapa, yani viongozi waongezeke, kwa sababu wengi walikuwa katika kikao hiki hawakuatendi kutokana na dharura mbalimbali. Mfano, kiongozi wa CHAMAWATA hakuweza kuatendi kutokana na sababu za dharura zake, hatukumuona katibu wala mwenyekiti katika kikao hicho. Hii ni kutokana na taarifa ambazo tayari viongozi waliokuwa katika kikao walipewa kutokana na dharura walizonazo. Lakini pia hatukumuona kiongozi wa KUTUT, naye ni kutokana na dharura zake Mheshimiwa Mboka hakuatendi pamoja na katibu wake. Lakini pia ni dharura ilikuja ilitufikia, tukaambiwa kwamba kuna dharura ambayo ilimtokea kuweza kufika. Lakini pia kuna mwenyekiti wa TAROTU pia hatukumuona hapa. Sasa hatukuwa na taarifa kamili yeye alikuwa na dharura ipi, hatukuweza kujua. Lakini kwa jumla yetu tukasema kwa sababu hili kusanyiko lilikuwa ni kusanyiko lenye maana ya kujadili haki na mustakabali wa dereva. Kwa hiyo jambo hili au umoja huu umethibitisha kuwa represent wale viongozi wote walio ambao hawakuwepo, na kwa sababu vikao hivi vitakuwa ni endelevu. Kwa siku ya leo tumepitisha mambo hayo ambayo yamezungumziwa. Jambo la kwanza imezungumziwa mikataba, namna ya haki na maslahi bora anayotakiwa kuyapata dereva, lakini la kubwa zaidi ni la namna gani tuweze kurepresent madai yetu, yani kwa viongozi wakuu wa serikali. Katika namna ambayo tulioikusudia ni namna ya kongamano, ndilo litatusaidia zaidi ili kuweza kufikisha ujumbe huo kwa kiongozi mwalikwa ambaye tunamtazamia kuwa atatoka serikalini katika upande wote. Lini ni wakati gani? Hii sasa tunaomba mtupe fursa kidogo, lakini tutakuja kwenu tena madereva. Tutakuja kwenu madereva baada ya kuwa tumekamilisha mchakato mzima wa kuipanga siku, saa na tarehe ya kuwahitaji madereva, tukutane sehemu kama kongamano. Lakini tunawaombeni madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo haya yanapofanyika mara nyingi huwa yanahitaji gharama. Mambo haya yanapofanyika yanahitaji gharama. Kwa mfano, tutalazimika kukodi ukumbi ambao utatukusanya sisi madereva tutakao kuwepo kwa wakati utakaohitajika. Lakini pia mgeni ambaye tutamwalika atatakiwa kuja pale. Sasa hatakuja atutazame tu, lazima tujiandae, tutamkarimu kwa kitu gani? Tutamkarimu kwa kitu gani, aidha maji au soda au kitu gani? Ni lazima tufanye hivyo kama waungwana. Lakini pia tutalazimika kuwa na watu wa vyombo vya habari ambao watarekodi matukio yetu. Hivi vyombo vinakuja kwa fedha. Kwa hivyo tutahitaji income zenu ili tuweze kufika mahala ambapo mnataka na tumalize kiu ya madereva wa Tanzania.
Lakini hapo hatutaishia hapo, bado tutaandaa utaratibu mwingine wa kwenda katika media ambao tunatazamia tutaweka utaratibu wa malumbano ya hoja dhidi ya wamiliki wetu sisi madereva, lakini na wa upande wa serikali, ili tuwepo watu wa aina tatu hao, ili tuweze kujibizana maswali na kuweza kutafuta solution zaidi ya hilo, endapo tu kile ambacho tutakuwa tumekirepresenti kwa kiongozi kitakuwa hakijafanyiwa kazi. Lakini tuwaombe kwamba ili jambo la malumbano ya hoja litakuwa ni la mwisho, baada ya kuwa kama tutaona kwamba njia hii inakuwa inachelewa kutuletea matokeo chanya. Kwa hiyo tuwaombeni ndugu zanguni au ndugu zetu madereva wa Jamhuri ya Muungano, tufanye subira tukiliendea jambo hili, kwa sababu tumeteseka vya kutosha, ni ukweli, lakini si jambo la haraka kufika mahala tukasema tumekaa kikao leo, kesho tuamue, kesho kutwa itekelezeke. Hapana, mambo haya yanataka ridhaa na yanataka nafasi. Kwa hiyo tumejadili jambo hili kwa kina na kwa mapana kwa maslahi ya madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni kwa maslahi ya serikali na maslahi ya wafanyabiashara. Kwa hali hii sasa tumeahirisha kikao ili kuleta update hii kwenu, lakini pia kuwapa taarifa zingine ambazo zitaendelea katika mijadala mingine ijayo. Kwa hiyo tumeliahirisha hili, tunatazamia kuendelea na mijadala mingine ambayo itatuweka sawa sawa na itatupa mtazamo utakaokuwa